Ntajuta kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke.
Nilikuwa na show moja, lakini show kubwa kidogo, kubwa tofauti na ambavyo nimezoea. Show ilifanyika Offenbach, lakini mimi nilifikia Frankfurt, nilikuwa nakaa Frankfurt, lakini show tumefanyia Offenbach. Mapokeo yalikuwa makubwa sana, na kitu kimoja ambacho nimekishangaa, kulikuwa hamna Waswahili. Yani Waswahili tulikuwa watu kama watatu tu. Mimi pamoja na mtu ambaye alinirecommend kwenye hiyo kampuni iliyoandaa hiyo show, pamoja na anko wake yeye. Sisi tu watu watatu ndo tulikuwa, lakini show kwa ujumla ilikuwa na watu takriban watu kama 10,000. Umeona, nimeweka pia video yake YouTube, yani mwenyewe nimekuwa surprised. Nimejifunza kwamba kwanza kuna uzuri wa kuchanganya show yako na utamaduni wa sehemu unayoenda kufanya show. Kwa mfano kama mimi nimefanya ile show na local band ya pale, band ya Wajerumani. Niliwatumia mziki wangu, wakafanya mazoezi, nikafika tukafanya sound check, nikafanya show. Wamependa sana na nikawaimbia na Kijerumani kidogo. Nilifanya mazoezi.
Let's do it like this. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mit vielen wirst du dir einig sein, doch dieses Leben bietet so viel mehr. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mit vielen wirst du dir einig sein, doch dieses Leben bietet so viel mehr. Thank you. Dankeschön.
Moyo Mashine. Moyo Mashine imependwa sana na walikuwa wanacheza yani kama vile umewapanga. Audience inacheza kwa step, wanacheza wote sare. Nikasema du, najua ulinizungusha sana, sijali huwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine.
Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini? Everybody say yeah! Say yeah! Say Ben Pol! Ben Pol! Say yeah! Say yeah! Say Ima! Say Ima! Yeah! Like this, like this, like this, like this, like this, like this. Yeah.
Kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema nataka ni wa challenge pia wasanii wenzangu, hebu tufanye show alafu wenyeji wa huo mji wawe wengi kuliko wenyeji wa Tanzania au wenyeji wa East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka kuwa challenge pia wasanii wenzangu, kwa sababu ile show ilivyoenda na kuweza kuwaridhisha Wajerumani, walikuwa wengi kuliko watu wa East Africa. Hakuna mtu wa East Africa zaidi ya sisi watu watatu. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana, na nataka ni wa challenge wa wasanii wenzangu tufanye hivyo. Hebu tujaribu kufanya hivyo. Twende Norway afu tujaze wa Norway, twende Italy tujaze wa Italiano kwenye ukumbi wajae pale kuja kuangalia show. Hii show kwa event nzima kwa ujumla ilikuwa ina dance, watu wa kucheza, afu ilikuwa ina live band, afu ina Ben Pol ambaye pia Ben Pol aliperform na live band. Na hii show inakuwa show yangu, naweza nikasema inakuwa show yangu ya kwanza kwenye show bora. Show yangu ya pili itakuwa ni show ambayo nilifanya Dodoma, ambayo pia waliweza kupanda wabunge, mawaziri walikuja kupanda kwenye stage. Hiyo inakuwa show yangu ya pili kwa ubora. Alafu show yangu ya tatu, meneja anaweza kunikumbusha.
Akemi.
Show yangu ya tatu inakuwa ni show ya Akemi. Ilikuwa ni show yangu kubwa kabisa ambayo Nadhani naweza nikasema sijui kama imewahi kufanyika show ikachaji viingilio vile kwa ukubwa ule na watu wakajaa. Kiingilio cha chini kilikuwa 100,000, lakini watu walijaa, yani show watu walijaa sana. Ilikuwa ni usiku wa Mtanzania na Ben Pol, yani usiku wa Kitanzania, usiku wa asili ya Kitanzania.